Mambo vipi wapenzi wangu jamani, siku ya leo nawafunza namna ambavyo unaweza kuchambua nywele yako, how to detangle your hair. Jamani, karibu sana kwenye channel yangu. Hapa ndipo nyumbani pa kontenti za uhakika 100%. Hapa hatuna mbambamba, hatubahatishi, hatukurupuki. Kontenti tunazozipakia hapa jamani, hawezi kuzikuta kule kokote jamani. Sisi hapa tunajali wewe, na ndio maana ninakupakia content ambazo zitakuelimisha katika kuweza kuhudumia nywele yako vizuri na kutunza nywele yako. Jamani, hatua ya kwanza, hakikisha kwamba umeloweka nywele yako, kwa sababu nywele yako imejisokota sana. Umeitia maji na baada ya hapo tunatumia conditioner. Na wewe tumia conditioner namna yoyote ile ambayo unaitumia. Mimi natumia hii conditioner hapa. Jamani, nywele yangu ilikuwa imeshikana sana. Na nilikuwa ninahisi uchungu na kuambia nywele ilikuwa imeshikana sana. Nilihisi uchungu. Jamani, niliacha nywele yangu ikakaa hivyo kwa ajili ya hii video, kwa sababu nilikuwa nataka niwaoneshe uhalisia kwamba nywele inaweza kushikana na utafanyaje. Na ndio maana mimi niko hapa kwa ajili yako kukusaidia wewe katika kutunza nywele yako. Kwa sababu usipofanya hivyo utakuta kwamba nywele yako inakatika na huwezi kuona nywele yako inajaa wala inakuwa, na unaanza kuwa unajiuliza sasa mimi nafanyaje? Jamani, nywele yako inakuwa hivyo alafu unaenda saluni watu wanaanza kuchana chana nywele yako ovyo tu. Sasa kuweka conditioner inasaidia kuweza kusababisha nywele yako ikaweze kuwa laini, kuweza kuondoa zile knots. Na hatua inayofuata, kisha kwamba ukishaweka conditioner hivyo, unaanza kuchambua nywele yako kwa kutumia vidole. Vidole vinakusaidia kuweza kuondoa zile knots. Aha, ile misokoto yani unaondoa kwa vidole, kwa sababu hii misokoto ujue kwamba imekuwa sugu sana kiasi kwamba ukiweka tu kitana hivi eti unaanza kuchana nywele yako, na kuambia na kuhakikisha nywele yako itakatika hatari, nywele yako itanyofoka hadi utalia. Kwa hivyo unafanya hivi. Na hili zoezi jamani linahitaji muda wako na linahitaji uvumilivu. Baada ya kufanya hivyo, unaona sasa ninatoa zile nywele ambazo zilikuwa zimekatika na zinajitokota, ndo hizo sasa hapo. Baada ya kufanya hivyo sasa ni muda sahihi wa kuweza kuchukua nini? Kitana chako, anza kuchana ukianzia nje za nywele ukienda nyuma. Usianzie ukwapi nyuma, anzia nini? Nje za nywele ukienda nyuma, namna ambavyo ninavyofanya. Ukiwa na mazoea haya utaona kwamba nywele yako inaanza kunawiri, nywele yako unaanza kuona kwamba inarefuka, inajaa, inakuwa na afya. Sawa sawa, unachana namna hiyo. Jamani, hudumia nywele yako. Yale masaa ambayo unatumia unaenda saluni alafu watu wanaharibu nywele yako, utakuja kulia baadaye. Kwa hivyo unafanya hivyo, unaona sasa kuichana imekuwa rahisi. Kitana kinapita tu shwa mara moja. Jamani, unafanya hivyo tu, alafu baada ya hapo utafanya nini? Utafunga ile sehemu labda kwenye butu, alafu unafanya nini? Unaenda kwenye sehemu nyingine. Jamani, natumai kwamba kuna vile umefanya nini? Umesaidika na umejifunza kitu hapa. Nilifanya namna hiyo na nilienda off camera nikafanya, nikaweza kuichambua nywele yangu yote, alafu hapa nimerudi. Jamani, nilihisi uchungu jamani, nywele yangu ilikuwa imeshikana vibaya, sitawahi fanya hivyo. Lakini sijuti kwa sababu nilifanya hivyo kwa ajili ya nyinyi, kwa sababu nawapenda na ninafanya kila kitu kuwaonesha jinsi ambavyo unaweza kufanya nini, kutunza nywele yako. Jamani, kama huja subscribe na kumbuka ukaweze kunisubscribe kwenye hii channel yangu, kwenye mtandao wa TikTok ukaweze kunifollow na kucomment na kulike video, kwenye Facebook ukaweze kunifollow pia na kucomment na kulike video, ili video zangu zikaweze kupendekezwa kwa watu wengine. Hii ndiyo conditioner ambayo nimeitumia, conditioner nzuri sana na gharama yake ni nafuu. Haya, hizo ndizo nywele zilizokatika zote. Haya, tuonane tena baadaye.